Are watching. When they take action, it is in accordance with the statute, I mean the Rome Statute. And I'm sure you will not be surprised kupata ati wamerudi. Wakati ule ni washahidi walikosa. Those people are not fools. This time round they could do their investigations very well na warudiwe. Lakini ile ambao ninaona hata kwa news internationally, the whole world is shocked by what is happening in Kenya. Not in a state of war to have 60 people dying in less than a month, to have reckless statements being made by none other than the president that shoot. That is not normal. Mimi sifikirii that wakati huu kunaweza kuwa na dialogue ambayo itakuja kushughulikia vijana madai yao. Waliahidiwa mambo ambao wangefanyiwa na wakati huu the young people feel rigged out.
Ningependa kukuomba kwamba kama huja subscribe, tafadhali subscribe pale YouTube. Enda pale YouTube, search Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapotoka kutoka kwetu. Tunasema asante kwa kuwa mtazamaji bora na kusubscribe. Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington.